Studioni mpenzi mtazamaji, nilikuwa nakueleza kwamba sipo peke yangu, kando na wapiga picha wangu kama wanne ngapi, sita hivi, sipo peke yangu na wageni hii leo Douglas Okatso, Ankula Kashiba kavaa miwani, alafu na Martin Maina, na ni marafiki zangu sasa bwana, sana watania tu. Tuanze naye Douglas. Mdahalo kama unajiunga nasi sasa ni usalama wa waogeleaji na vidimbwi vya kuogelea. Usio kama kuna mikakati dhabiti ambayo inatiliwa maanani kabla ya waogeleaji kujitosa katika kupiga mbizi katika vidimbwi hivi. Mbona mkaamua Douglas kuanza shughuli hii ya uokoaji? Maanake kuna uokoaji na iwapo jamaa kazama na kaaga dunia kuna uopoaji. Sasa sijui mbona visa ni vingi, visa vilikuwa vingi hapa nchini, mambo yakoje? Kando na wewe kuchapwa ulipokuwa mdogo kwa sababu ya mama mzazi aliona wewe unaenda kuogelea bora na unajua mambo si mazuri sana.
Nianze kwa kusema hivi, idadi ni kubwa sana, na acha niseme kimataifa. Kimataifa, kulingana na ripoti ya WHO inaonyesha kwamba tunapoteza zaidi ya watu 345,000 kwa kila mwaka. Na hiyo ni idadi ambayo imechukuliwa kwa Commonwealth countries peke yao. Unaona? Kwa hivyo na hizo ni zile ripoti ambazo zinaletwa, visa ambavyo vinaripotiwa. Kwa sababu kuna Exactly.
Vya jumuiya ya madola tu.
Yes. Kwa sababu kuna wale ambao hawaripotiwi, mtoto anazama majini kule nyumbani katika sufuria, besheni, na haipelekwi mbele. Kwa hivyo hii ni idadi tu ya zile visa ambazo zinaripotiwa. Unaona? Na ni kwa nini tukaamua kuelekea njia hiyo? Mwanzo niseme hivi. Serikali yetu ya Kenya, na labda nitumie mfano wetu wa serikali yetu ya Kenya, manake hata nchi zingine ziko tu pale pale. Serikali yetu imeangazia sana mambo na ajali barabarani, ugonjwa kama malaria. Wanasahau kwamba kufa maji, watu wanapotea sana katika hii shida ya kufa maji. Unaona, kwa sababu ni janga tayari, ni janga ilishapitishwa na WHO, ni janga la kimataifa. Kwa hivyo tukasema, tukaonelea kwamba ni vyema tufanye nini, na kuna mikakati ambayo tunaenda kuongelelea.
Yaani ndio nataka kumuuliza Martin, mikakati gani ambayo mmeweka, sijui mikakati gani ambayo mmeweka kudhibiti hili jambo, maana tayari kufa maji ni janga.
Yes. Yeah.
Mimi na ndugu ambaye nilipoteza jamaa wa karibu kwa sababu ya hili janga.
Pole. Pole.
Kuna mikakati yote pengine ambayo
Kwa vile Douglas mwenzangu amesema kuhusu janga hili, kweli limekuwa declared kama international pandemic, na kuna ile guide ambayo WHO imetupa ambayo ni kwa member states ambao sisi pia ni member state wa UN na wa WHO. So kati ya zile mikakati ambazo zimepeanwa, kuna ile sasa kuweka kama zile vizuizi, kufunza watoto wale wa shule kuogelea, kufunza pia wale wenye kuangalia watu wa kule kwa zile vidimbwi. So hizo ni baadhi ya zile mikakati zambo tumepatiwa kama guide. Sisi kama Swim Safe Kenya pia tumelichukua jambo hili kwa uzito. Na vile awali mwenzangu alisema kuwa tunajaribu kuangalia kama tunaweza kuwa na tufikie nambari kubwa ambayo tutatumia ile TOT. Tunafunza wale wataenda kufunza wengine. Na tumechukua jukumu hili sisi kama Swim Safe Kenya, tumejaribu kuungana na zile universities ambazo wanafunza hizi kama part of their lesson.
Wengine.
Na tunaona kama University ya Nairobi, samahani ya Kenyatta, Kenyatta University wako na ile sehemu yao ya PE, kuna walimu na pia huwa wanafunzwa kama ni topic, kama ni kama unit ya life saving.
Ni university gani hizi? KU.
So pia tunawafikia, tunawafunza zaidi, tunaonesha pia nyinyi mtaweza kwenda mfunze pia wengine kwa mashule.
Mmeenda kwa vyuo vingine ama mimi mbona mjafika hiyo sasa hivi?
Kwa saa hii
Mimi ni alumni bwana.
Tunakuja.
tuko njiani.
Kila mwongozi lazima uvute pande wake. Anakutania kweli sawa. Mchango wa serikali, serikali kuu, serikali za gatuzi, maana kuna ugatuzi. Sijui kama mmebishabisha milango, wanasemaje kuhusiana na swala hili zima?
Kwa wakati huu nitasema hivi, tumewaandikia zile county governments ambazo ziko na water bodies kubwa kama Nairobi, Kiambu, Malindi, Kilifi kule. Tumejaribu kueleza pia ni muhimu waweke itikadi za kuzuia mikakati kama ile dhabiti, kama wawe na wale lifeguards kwa zile water bodies.
Mikakati
Kwa mfano tuseme kwa wakati huu, msimu huu wa festivities,
Maanake kina Patrick Njendi bwana watajitosa sana Mombasa Beach huko.
watoka kule
Wacha sisi tuende, alafu wajipata watu wa bara hao. Hawa piga picha yangu ndio hizi majanga haya.
Waje.
So, kwa wale tumejaribu kueleza kuwa ni muhimu kuwa wajaribu kuweka wale wa train lifeguards na waweke kwa zile bahari. Pia tumejaribu kuongea na hotel keepers ambao tuwaeleze waenda kwa hoteli nyingine wapate imeandikwa swim at your own risk. Makosa sana.
Makosa Unanifukuza.
Kwa sababu wewe walipa kwenda kuogelea, kisha hakuna mtu wa kuangalia ukikuwa na jambo lolote.
Hakuna
So tunajaribu kusensitize pale vile umeuliza kwa county governments, kwa national governments, kwa mahoteli, kwa mashule, kuwe na trained lifeguards ambao wataangalia wale waogeleaji. So hizo ni baadhi ya zile tumechukua steps za kusensitize watu.
Labda niongezee tu kwa hilo. Pale katika KEBS kuna kamati ambayo ilizinduliwa na niseme kwa bahati nzuri sisi wote wawili kutoka SwimSafe Kenya tukachukuliwa, tunakaa pale katika hiyo kamati inaitwa tulikuwa tuna develop standard ambayo inaitwa Public Facilities Safety Standard na tumetengeneza standard ya kwanza inajiita KS 2595. Ukienda katika maabara yao unaweza ukanunua, inakusaidia sana. Ni kwa nini tulikuwa tunatengeneza hiyo standard? Kwa sababu ukitaka kujenga swimming pool yako, ukitaka kutengeneza swimming pool, kidimbwi chako ama hata mabwawa kule nje, yanafaa serikali inaangalia jinsi ya kuyaangalia. Kama ni swimming pool, unafaa ujue kitu ya kwanza, wale watu unaajiri pale ni ndugu yako tu juu anajua kuogelea unamweka pale, ama ni mtu ambaye amesoma. Haya, hicho kidimbwi wakati unajenga unaenda kutengeneza kitu ambayo iko 10 meters deep, ni kama bahari ama unatengeneza kitu. Kwa hivyo iko na mikakati yake, inasaidia wale ambao wanataka kujiingiza katika biashara, unanunua, inakusaidia kujipanga.
Dagi, tuzungumze kuhusu scuba diving programs. Baadhi ya mikakati ambayo mambo ya scuba diving kidogo hapa nchini, mikakati yote, alafu pia utunzi wa hivi vidimbwi, pool maintenance. Ni mambo ambayo pengine ni yapi ambayo tunapaswa kufanya, maanake kitu mwingine pia bana, unaingia kwenye kidimbwi unasema bana, hii swimming pool si safi bwana, ona.
Haifai.
Angalia, wanasema na wanapenda kujipigia debe sana beach zile za ufuo wa bahari upande wa Diani kule South Coast ni safi kuliko huku kwingine pia. Sasa huu usafi ni yapi ambayo anapaswa kufanya kuwa na usafi pia?
Mwanzo nianze kwa kusema hivi. Swimming pool, labda kwa wale ambao hawajajua kuogelea, niwaambie tu kwamba mtu yeyote yule akiogelea lazima utaonja hayo maji.
Upende usipende.
Upende usipende. Hata mimi mwenyewe nikiwa mkufunzi
Bro, umesikia?
nikiingia kwenye maji nitayaonja. Kwa hivyo ni vizuri sana haya maji tuyaangalie, hygiene ya pale hivi. Unaona? Kwa hivyo kuna madawa ambayo yanafaa kuwekwa katika ile swimming pool. Ndio hayo maji mtu akiyanywa wakati ana swim yasimdhuru, yasimletee shida. Alafu tuko na mambo mengine pia, kuna swimming pool ambazo unapata haziangaliwi vizuri, magonjwa yanatokea ndani kama bilharzia. Pool imekushinda kutengeneza, lakini unataka tu upokee pesa. Nazungumzia sana sana hizi mahoteli. Mahoteli makubwa makubwa haya na hata hizi ndogo ndogo wanatengeneza swimming pool, wanashindwa ku maintain, lakini wanataka waingize watu, wanalipa na wanaenda hivyo, watu wanaenda wanagonjeka. Tunawasihi tafadhali wa make sure wana ajiri watu ambao wanajua kufanya kazi, mtu ambaye anajua chlorine levels zinafaa kuwa wapi, kiwango cha pH, kuna kiwango fulani ifai kupita, na isipungue.
Kuna kiwango fulani yani usipitishe. Isipite na isipungue.
Hata pH kuna kiwango ambayo inafaa kufika, unaona. Kwa hivyo ndiposa mtu akiingia kwenye yale maji angalau hata anasikia anavutiwa kurudi tena na kuleta marafiki.
Haya, kupiga mbizi, scuba diving, eh?
Martin, hebu mwenzangu ajibu hilo.
Martin.
Nikiongeza kwanza kwa ile, kabla niende kwa hiyo scuba diving, nikiongeza kwa ile Douglas ametaja usafi wa zile vidimbwi. Sisi kama Swim Safe Kenya tuna program ya kufunza watu ama vijana vile watajifunza ku maintain swimming pools.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Na pia ile swimming pool yahitaji pia kupigwa brashi, unaona?
Mm. Mm.
Kupigwa brashi, yazunguka.
Mm.
So hiyo yote mafunzo yote tunaifanya pale Swim Safe.
Mm. Mm.
Nikienda upande wa lile swali letu la scuba diving.
Scuba.
Scuba diving ni ile kuzama chini ya maji ukitumia vifaa.
Mm. Mm. Mm.
Sisi kama Swim Safe Kenya tuko na hiyo program pia ambao tunajaribu kuleta vijana waongeze ile mchuzi wakiona naweza kuzama, lakini aim yetu kubwa ni ile kufunza wajue kuokoa wengine.
Mm.
So wakija pale ile ni kama ile kuongeza kupaka siagi kwa ile mkate.
Mm. Mm. Mm.
So kazi yetu kubwa ni kufunza. So tuko na vifaa tunafunza. Tuko na program ambao tunafanya kila holiday April, August. Mara nyingi tunaenda kule Malindi. Na December pia, December pia tuko na program, lakini wakati huu tuenda Zanzibar.
Mm. Mbona Zanzibar? Mbona matuacha? Mbona matu
Tunawacha kwa hivi mwenzangu. Unajua ukizoea kupikiwa nyumbani wasema tu chakula ya mama ndio.
Ndio tamu.
Wacha tuonje ile ya Wazanzibari pia.
Mm. Mm.
Pia kule kuna beach nzuri, tumefika kule wakati mwingine tumeona kuna beach smart sana nzuri kabisa. So kubadilisha pia tuone kama watu watafurahia zaidi.
Ukanda wa Afrika Mashariki, huu usalama wa waogeleaji na usalama pia wa vidimbwi na usafi ukoje? East Africa, Uganda, Tanzania, Kenya, mambo yakoje?
East Africa standards utapata ziko hivi Hassan. Kuna wale wana maintain vizuri, kuna wale hawa maintain vizuri.
Mm, mm, mm,
Tukienda kule kwa bahari nilisikia ukitaja ukiwa Diani maji yanakaa safi, ukiwa huku nyumbani lazima utetee nyumbani.
mm, mm. Nyumbani kule bro. Eh? Sisi unatoka Kwale County bana.
Sasa kule Kwale utapata hamna zile rivers ambazo sio kama Malindi wapata kuna ile
Eh. Mm.
Sabaki River.
Sabaki River, sababu ule mchanga nini nini, lakini bahari yajisafisha yenyewe.
Mm. Inatupa Mm.
Kwa hivyo pale bahari hatuwezi kugusa sana. Vidimbwi hivi vingine ambazo za kujitengenezea zile swimming pool, vile mwenzangu ametaja, tuna standards. Kuna standards za kumaintain hizi swimming pools, na zisipo maintainiwa vizuri zitapata uchafu, zitapenduka ziwe rangi ya kijani kibichi, na hiyo kumaanisha kuna ile formation ya algae ama kuna mnyama, kuna mdudu.
Mm. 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 Mm.
So pale utapata kuna magonjwa sio vizuri.
Mm.
So lakini pool ikimaintainiwa vizuri utapata.
Mm. Mambo yanakuwa.
Kwa hivyo tuwezi sema ati Kenya vidimbwi zetu ni safi kuliko za Uganda ama za Tanzania. Kote ni kama tuko sawa, lakini inalingana na ile individual pool kama ina maintainiwa.
Mm. Mm. Martin, zungumza na mtazamaji, akueleze, umweleze tu. Mimi pengine nitaka kuchimba chimba kidimbwi changu tu, pool changu nitilie mkazo yapi kuhakikisha kwamba angalau pale mambo yako sawa kabisa. Na kama sekunde kama 30 kumaliza malizia tu pengine.
Nikisema
Na pia wasia wako, advice pia kwa wale ambao wanakutazama tu.
asante sana Hassan. Na kwa yule angetaka kuunda kidimbwi chake, kuna zile standards. Kuna wale ambao ni engineers ambao wamepitishwa, wanaweza kukupatia yale maagizo kamili ya kutengeneza kidimbwi chako. So kuna zile standards ambazo pia tumedevelop sisi kama stakeholders kwa ile standards ya Kenya Bureau of Standards. Ya pili, wasia wangu wakati huu, kwa sana sana kwa wakati huu ambao tunaenda sherehe, ni muhimu kuwa wakati wowote sana sana kwa vijana, especially yule boys ambao tumefunga shule, usiende kule kwa mto bila idhini, usiende bila kuambia mwenzako.
Sherehe hizi za Christmas.
Hakikisha umeeleza mahali umeenda, cha kwanza. Ya pili, tuhakikishe kuwa watoto wote wanaangaliwa. Usiangeseme nimeenda swimming pool, mimi naenda kujivinjari, umwacha mtoto ati kuna lifeguard. Wewe kama mzazi, tafadhali angalia mtoto wako. Cha tatu ambao mimi ningesema sana sana kwa county governments, kama county governments Juzi tumekuwa na kisa kabla kiamkiwa shule zikifanya mtihani wa 8. It's very unfortunate, Arap Moi Primary School, na condolences zetu kutoka kwa Swim Safe Kenya. Tuhakikishe sisi kama county governments, sana sana county governments, zile water bodies ambazo tunajua ziko, kama ni dam, man-made dams ama ni zile natural, let them be, ziwe zimewekwa vizuizi. Hizo vizuizi zitasaidia sana. Tuangalie, tujiangalie zaidi wakati wa msimu huu.
Asante.
Asante sana.
Sekunde 30 kwa sababu ya muda bro. Parting shot pengine?
Langu ni kusema hivi, nizungumzie shule. Shule zetu mkipenda, tuko na program ambazo ni kufunza watoto jinsi ya kujua ile tunaita water survival. Na ni vyema sana kama wanaweza tu reach out to us, Swim Safe Kenya, tukuje tufunze watoto survival techniques, water survival skills. Ndiposa wakati wanaenda sherehe kama saa hizi Krismasi, kusiwe na visa kama hizo za drowning na hayo yote.
Visa kama.
Kwa hivyo nawasihi sana waje kwetu tuwasaidie.
Asante.
Labda Juma niongeze tu moja tu, dakika moja peke yake tafadhali.
Wewe unajua wewe mwelekezi?
Moja tu, sekundi moja tu yangu ni kwa national government.
Sekunde moja.
Kuna ile mwito ambao umepeanwa na WHO, ni muhimu kuwa tutengeneze ile plan ambao ya kuzuia kama national. Nimeongea kuhusu county government, lakini pia national government tuko na kibarua. Asante.
Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani. Angalia bwana, tuanza shamra shamra za likizo bwana, Krismasi, watoto wanamalizia KPSEA, KCPE, KCSE. Baada ya hapo bwana, wanajimwaya mwaya katika ufuo wa bahari. Lazima tuangalie usalama wa hivi vidimbwi, au sio? Mimi ni wako Hassan Juma. Tufanye vivi hivi hapo kesho, majaliwa yake Mwenyezi Mungu.